Brother Alberto, moto wa Simba wanakwambia hauzimi, moto wa kuotea mbali sio wa kuusogelea karibu. Simba imewaka, Brother Alberto.
Simba iko vizuri.
Msimu wa kwanza wa Fadlu Davids na wachezaji wapya wengi ambao wameingia ndani ya Simba, tumeona mabadiliko makubwa ndani ya Simba, na ile ya kwamba tunatengeneza timu imeanza kupotea sasa hivi, sio kutengeneza tena. Sasa hivi mnashindana kuwania taji la NBC, lakini pia mnashindana kuwania taji la kimataifa, kombe la shirikisho pamoja na Azam Federation. Hii ina maana gani Simba ndani ya muda mfupi sana kuonyesha mafanikio ambayo wengi wanaiona Simba kuwa timu tishio pengine katika makombe yote ambayo wameshiriki msimu huu?
Unajua Simba miaka mitatu nyuma tumefanya vibaya katika mashindano yote ya ligi, tuseme ligi ya ndani, mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri, lakini tukagundua kwamba tuna wachezaji ambao wamekuwa mizigo kwenye timu. Au tuseme sasa hawaendani na soka la kisasa au hawaendani na timu inavyotaka, timu ya Simba. Kwamba unaona wachezaji tayari wameshafikia mwisho wao, hawafundishiki tena, ni watu ambao tena kwa Simba kwa kutaka matokeo mazuri au upate mambo makubwa zaidi, aina wachezaji tuko nao kwanza tuwatoe. Kwa Simba tulifanya tukatoa wachezaji wote muhimu. Watu walipiga kelele sana, lakini viongozi wakaja na kauli mbiu kwamba tunajenga timu, kwamba tujenge timu ya miaka miwili mitatu mbele yake iwe timu bora. Tukapata mwalimu mzuri baada ya yule kocha wa kwanza kuondoka, tukapata kocha mwingine Fadlu, umeona? Naye ni kocha kijana. Kwa hiyo unaona wachezaji wengi wa Simba, wengi umri wao ni mdogo, wana miaka 25 kushuka chini. Watu wa miaka 30, 29 ni nafika kama wachezaji wawili au watatu. Tunafanya kama waandamizi kwenye timu ya Simba. Lakini wengi wa wachezaji wa Simba wengi ni wageni, wengi ni vijana wadogo. Kwa hiyo ni vijana ambao wanafundishika. Kwa hiyo tuliangalia hilo kwanza. La pili, kusema tunajenga timu, kweli tunajenga timu kwa sababu hata juzi Mwalimu Fadlu akasema yeye katika timu yake mpaka akafikia sasa iko asilimia 58. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nafikiri itakuwa iko asilimia 60. Matokeo ambayo tunayapata uwanjani ni kile ambacho wachezaji wetu wanakifanya. Sisi wakati wa mashabiki wanaambia wanajenga timu, viongozi wanasema wanajenga timu, lakini wachezaji wanaonyesha kwamba wao sio wanajenga timu. Wao wanakuja kufanya kazi kwa sababu wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa hiyo wao wanakuja kufanya kufanya kazi, wanataka matokeo. Na kama nilivyokuambia ligi ni ngumu. Pamoja kwamba ligi ni ngumu, lakini wachezaji wetu na sisi tulivyo, na ile tuseme tunajenga timu. Kwa hiyo sisi sasa hivi hata tukipata matokeo mabaya tayari tushaambiwa tunajenga timu. Lakini sasa je, kujenga timu ndio hutaki mafanikio mengine? Unataka kuchukua ubingwa? Hapana, tunahitaji kupata ubingwa. Tumeona mbio za ubingwa zinavyokwenda, ingawa ni ngumu. Watu wengine baadhi wanaanza kurudi kwenye nafasi zao kama Singida, umeona juzi kapotea, arudi nafasi yake. Azam kapotea, arudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tuko hapa na mtani wetu, ndio tunaumana pale mbele.
Young African.
Yanga Africa. Kwa hiyo uto jana pamoja na kwenda walienda na keki kwenye uwanja.
Kumbe walienda na keki kabisa wananchi.
Wale akili zao wanazijua wenyewe. Unajua utu akili zao bana, mimi nashinda kuwaelewa wale jamaa. Ni watani lakini akili zao ni ngumu sana. Unajua kusema ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu walienda na keki wale, imeandikwa Chasambi. Na baada ya mechi ilikuwa wakate keki yenye jina la Chasambi, afu watoe kibegi chao kama walichompa Aucho, waanze kushangaa kwa ajili ya Chasambi. Lakini Mwenyezi Mungu haipo hivyo. Mwenyezi Mungu fundi. Ule uwanja ule wa Samuel ni uwanja mgumu sana. Na hata CEO wale timu aliwaambia jemedari kwamba msije na matokeo yenu, huu uwanja mkubwa. Maswaubili aliwaambia msije na matokeo yenu, huu uwanja ni mkubwa. Kwamba unajua hao jamaa zetu bila ujanja ujanja mgine tofauti, ushindi hamna. Umeona kilichotokea jana kwamba hamna mambo ya nje ya uwanja. Pale uwanjani uwanja ndio wanajeshi. Umeona bana, kila kitu kinaenda na wanajeshi. Kwa hiyo pale hakuna kama komando, hakuna sisi mgangana, hakuna. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wamekipata jana. Kwa hiyo baada ya pale ndio kile kiwango cha uto.
Wanakuambia pale hapanunuliki, huwezi kuonga pale.
Kwa sasa kile ndio kiwango chao sasa Yanga tunachokijua sisi.
Vipi jeshi?
Nje ya makando kando. Bwana, kwa sababu hata refa jana alikuwa anajua sababu ningefanya fyongo mimi sitoki humu ndani. Umeona, kwa hiyo sekunde 17 za mpira zifuatwe hizo hizo. Mpira umechezeshwa jana, wametoa draw, wako kwenye nafasi yao na sio Simba leo watacheza, tunaangalia nafasi yetu iko.
Ligi ngumu sana.
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu. Si tu kama tuwaambia ligi ni ngumu. Sasa wenzetu tulijua na kwa sababu wanapata matokeo nje ya uwanja, ndio maana wanakuwa hawana wasiwasi. Kila game wenyewe wanajua watashinda, lakini game haipo hivyo. Mwisho wa siku wameanza kulalamika kwamba Simba sisi Simba tunacheza mechi zao. Umeona juzi wa mashabiki jana, mashabiki wao tumebeba na marefu tunacheza mechi zao.
Nabebwa na marefa.
Sisi tulikuwa uwanjani jana. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba aliyecheza jana. Hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba aliyekuwa uwanjani jana. Umeona? Ni kwamba wao tu kutokana na mbinu zao na kocha wao mbovu. Naambia kwamba na kocha wao mbovu. Wameona amechemka, lakini mwisho wa siku ndio matokeo wameyapata yale. Sisi tunapata tunakushinda.
Kufanya vibaya kwa Yanga katika mchezo zile JKT, nakwambia kwamba hajapokuwa hawajafanya vibaya sana, hawajafungwa, lakini kutoa sare kwa mwendelezo wa ligi ulivyo sasa hivi ni kwamba kama umepoteza kukwama kwa mtani wako dhidi ya JKT Tanzania, unaona mafanikio au ahueni kwa Simba kwenda kutoa kombe la NBC?
Ndio maana nakwambia mpira una mambo matatu. Jambo la kwanza, mpira uheshimu. Jambo la pili, kila timu unayocheza nayo lazima uiheshimu. Jambo la tatu ndio yale matokeo yanakuja sasa ya kushinda, kudraw na kufungwa. Umeona? Kwa sasa sisi tuko tunaangalia matokeo yote. Ingawa matokeo ya kufungwa na kushinda draw hatuyataki. Lakini ikitokea dakika 90 umetoa draw au umefungwa, ndio moja ya mchezo. Kwa sababu mpira mchezo wa makosa. Ukifanya mistake, mwenzako akikukaa kwenye njia yako, akikuwini, anakupiga. Hata uwe timu kubwa kiasi gani. Tumeona timu za Ulaya kubwa zinafungwa. Tena kirahisi tu mpaka mnashangaa hii timu imefungwa. Hizi timu zimefungwa na Fountain Gate, goli tumetoa draw na Fountain Gate, si ndio? 0-0. Wamekuja kufungwa na timu ambayo inabuza mkia, Ken Gold, goli 2-0. Umeona? Kwa hiyo nakwambia Ken Gold ni bora kuliko Simba? Hapana, ni mbinu kwamba wale Ken Gold waliwasoma Fountain Gate vizuri, baada ya labda mechi yetu na Simba walivyocheza akajua kumbe wanacheza hivi, sisi tukacheza hivi, na kocha kaingiza mechi wachezaji wake kawapa vile mbinu za ushindi, wameenda wamepata matokeo. Sisi pamoja kama timu yetu ni kubwa tupate ushindi kupata matokeo. Yaani mpaka mwisho wa siku dakika 90 zinaisha ngoma 0-0, si ndio? 1-1, si ndio? Tumetoa draw ya 1-1. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Sasa ndio maana nakwambia toka mwanzo sisi tunaiheshimu ligi. Tunaheshimu timu zote ambazo ziko kwenye ligi na tunapambana tupate matokeo uwanjani, sio nje ya uwanja kama wanavyofanya watu wengine.
Wanakuambia watu wa Yanga ya kwamba kuna watu wengi sana ndani ya Yanga ambao ni watu wa Simba. Ukija kwa wachezaji wapo kina Israel Mwenda, utamkuta Mwamba Lusaka, wachezaji kadhaa kina Mkude, kina nani, wanakuambia kwamba shida la Yanga kuna watu wa Simba.
Unajua sio shida Yanga kuna watu wa Simba. Wale wamezoea wachezaji wa kukopa, yaani wachezaji ambao ni wa bure. Sasa ili uwe na timu nzuri lazima upate wachezaji wanunue, vunje mikataba. Sasa wachezaji wengi wa Yanga ni wale ambao Simba tumewachoka au tumewaacha, wenyewe wanawachukua ili wakawape matokeo. Na kusema kwamba labda wanatumika, mimi sidhani. Ni wachezaji ambao tayari level yao mpira imeshaisha. Sasa hawafundishiki tena. Sawa, eh? Umri wao mkubwa. Sisi Simba tumekaa miaka yote ile tumeona hawatufai.
Umri mkubwa atakosema wazee.
Sasa wewe niambie Chama na miaka mingapi sasa hivi?
Alberto Sibasikia 27 yule.
Nani kakwambia? Chama sasa hivi anakwenda 33. Mkude kacheza Simba miaka 20. Kwa hiyo utakwambia Simba Mkude akuja miaka 10.
Oh.
Akacheza Simba miaka 20 Mkude, si ndio?
Mkude sasa itakuwa 40.
Sasa hivi miaka mingapi? Ule ndio umri wa kina Mgosi. Sawa eh? Wakina Kaseja ndio kocha wa za pamoja. Lakini simuona watu wameshastaafu. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga ni wengi wachezaji ambao wamesha ni expired.
Kwa hiyo wao walifanya makosa yenyewe kwenye usajili wa kusajili
Kwenye usajili wenyewe wamefanya makosa. Na wenyewe na kufanya kwao makosa wakitegemea kwamba wenyewe wana mechi zao nyingi wanashinda nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
nje ya uwanja.
Na ndio maana kwenye timu ya kwenye ligi ya NBC GSM wanamiliki karibu timu karibu 8. Ushaelewa sijui? Kwa hiyo nimsikia juzi mchambuzi mmoja alikuwa anaongea kwamba Singida kama yani wanatakiwa washuke daraja, afu Yanga wanatakiwa washinde ili wapate ubingwa, si ndio? Afu wanakutana Singida na Yanga. Singida iko wazi kushuka daraja ili Yanga ashinde apate ubingwa.
Ili Yanga ashinde.
Umeshaelewa sijui? Kwa ule partner wao ambao nao. Umeona juzi wamepeana kocha, afu wasemaji wanakuja na kauli kwamba kama msemaji wa Singida ule Masanza, timu moja kani haijulikani sinajulikana.
Kumbe ile kama timu moja ile.
Masanza anakuja anasema wameshtushwa. Sasa kushtushwa kwa kwenye kocha kaenda kwenye timu A katoka timu B.
Ile kwenye timu yake.
Kama kwenye timu yake ndio timu wale wale, kwa sababu Singida Big Star na Yanga ndio wale wale. Mwenyekiti mkurugenzi si wa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Yanga ambaye ni Mwigulu Nchemba ndio mmiliki wa timu ya Singida Big Star. Sasa unategemea kitu gani?
Shughuli hamna.
Shughuli hamna. Si wanakutana kesho kutwa. Lazima Singida afungwe.
Okay, Alberto, neno lako la mwisho kabla hatujakutana kuzungumza mengine zaidi siku ya kesho.
Mimi kwanza nataka niwaambie mashabiki wa Simba, ligi ni ngumu. Na wanapokuja uwanjani siku zote wasije na matokeo yao mfukoni.
Kwamba lazima tukashinde. Tunaenda kupambana. Wachezaji wanaingia uwanjani wanapambana, si ndio? Ili washinde. Kwa hiyo mechi zote ni ngumu, wachezaji wetu nao wanajituma kwa nguvu na tusilaumu wachezaji kama kosa alilofanya Chasambi juzi. Ile ni moja ya mchezo. Wanajifunga magoli, wanajifunga wachezaji wakubwa duniani. Wanajifunga. Na ndio moja ya mchezo kwamba ile kufanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo Chasambi alifanya kosa, kajiadhibu mwenyewe na ndio moja ya mchezo. Ukichukulia Chasambi bado kijana mdogo, si ndio? Ana umri bado wa kucheza, ndio moja ya kujifunza. Yaani ili ukue lazima ujifunze. Kwa hiyo tayari kashapata somo. Siku nyingine napotaka kurudisha mpira back pass kwa golikipa wangu nipige mpira wa aina gani? Umeona? Tayari kashapata somo. Huwezi kuta Chasambi anafanya kosa kama lile. Mbona Chemauni anafanya makosa ya kujirudia? Lakini sipo anacheza. Ni moja ya mchezo ambao ndio moja ya mpira. Kwa hiyo lazima kuna makosa uwanjani yanatokea, ingawa tunawaombea wachezaji wetu wasifanye hivyo tena, waje wapambane kwa sababu ligi ni ngumu. Mashabiki wawe na moyo na timu yao, tuingie uwanjani kushangilia timu yetu, tuwape support kwa nguvu na ari. Ligi ya safari hii NBC, ligi ya kwetu. Waamini hivyo kwamba ligi safari ya kwetu. Ndio maana ya ubaya ubwela.
Bwana Albert, shukrani.
Pamoja sana.